Mtoto wa Rais Museveni wa Uganda, Jenerali Muhoozi Kainerugaba, amerejea tena Twitter na awamu hii hapa akiwa na maneno ya kushtua tena. Nakumbuka kipindi kile mpaka babake akamuondoa katika wadhifa wa kijeshi aliyokuwa nao, japo alimpandisha na akawa jenerali kamili. Ijumaa hii vile vile amekuja na vitisho kwa Kenya zaidi. Ameanza kwa kuweka picha ya rais wa zamani wa nchini Kenya, Jomo Kenyatta, akaandika, "I'm coming to visit the grave of my grandfather Mzee Jomo Kenyatta. I hope the Kenyan security will allow me in the country and not arrest me." Kwamba anakwenda kulitembelea kaburi la babu yake anamuita Mzee Jomo Kenyatta, na naamini kwamba hatokamatwa nchini Kenya. Some Kenyans fear us because they know our military is greater than theirs. Our army can capture Nairobi in one week. Karejea tena katika ile issue ya kuiteka Nairobi. So anasema kwamba baadhi ya Wakenya wanawaogopa Uganda kwa sababu jeshi lao ni kubwa zaidi na kwamba jeshi lao linaweza kuishikilia Nairobi ndani ya wiki moja. Kenyans need to apologize to me for all the beatings as a young boy that I got because I was Museveni's son in early 1980s. So anaeleza kwamba hapa Wakenya inabidi wamuombe radhi kwa vipigo alivyompa wakati alipokuwa mdogo, na hii ni kwa sababu tu alikuwa ni mtoto wa Museveni mapema miaka ya 1980. Akaendelea tena, Kenyans pretend to be my father's best friends today. Why were they beating me 40 years ago? His son, when we were in exile. So anasema kwamba Wakenya wanajifanya kuwa marafiki wa baba yake. Kwa nini walikuwa wanampiga miaka 40 iliyopita mwanaye wakati walipokuwa uhamishoni? I will capture Nairobi for sure. That's my hometown. If any Kenyan tries to prevent me, he will be soup. We will drink him for dinner. My father can sack me again if he wants. So anasema kwamba ataishikilia Nairobi hiyo kwa uhakika kwa sababu ni mji aliyokulia vile vile. Kama kuna Mkenya yoyote atajaribu kumzuia, atamgeuza kuwa supu na atamnywa kama chakula cha usiku. Kwamba baba yake anaweza kumfukuza tena kama anataka kufanya hivyo. Alafu akaendelea kusema kwamba I will be president of this country after my father. Those fighting the project are lost. MK movement will win. So anasema kwamba atakuwa rais wa Uganda baada ya baba yake, na kwamba wale ambao wanapinga mradi wake huu watashindwa, kwamba movement yake kama Muhoozi Kainerugaba itashinda. Kwa hiyo unaona hizi tweets ambazo ameziweka tena Ijumaa hii kikweli ni tata sana, na hizi ndizo ambazo zilimfanya mpaka baba yake akaiomba radhi Kenya kwa maneno ya mwanaye, na mpaka akasema kwamba alimzuia asiwe anaandika vitu hivi kwenye Twitter. Lakini kama ambavyo umeona ni kwamba baba yake hawezi mfanya chochote, na ameendelea kuwakejeli na kuwatishia Wakenya, kitu ambacho naamini kwamba hawapendi kusikia akisema hivyo. Ndio hivyo, hakuna yeyote wa kumzuia, sio wazazi wake ama mtu mwingine. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.